Na vita vya Mashariki ya Kati bado vinaendelea kuzua taharuki licha ya Israel na Iran, kama ulivyosikia, wamesitisha mapigano yao, na tunaangazia namna vita hivyo vimekuwa vikiathiri pakubwa uchumi wa dunia, soko la hisa na usafirishaji hasa wa majini baada ya mlango wa bahari muhimu duniani Hormuz kufungwa. Kwa jicho la uchumi wa dunia, vita hivi vinaathiri vipi uchumi wa dunia kwa sasa licha ya Israel na Iran kusitisha mapigano hayo kwa muda? Nimezungumza na Daktari Abdullah Makame, mchumi, lakini pamoja na Odhiambo Ramogi, mchambuzi wa masuala ya uchumi, ambaye anaanza kueleza mgogoro wa Mashariki ya Kati unaendelea na kuathiri uchumi kwa kiasi gani.
Vita vya Iran na Umarekani umeathiri uchumi wa dunia. Tumeona mataifa mengi yakisafa ama yakisumbuka na inflation ama uongezekaji wa bei ya bidhaa. Hata ingawa Marekani wanajitegemea katika maneno ya mafuta, inflation yao imepanda na tumeona inflation imepanda kila mahali. Ukiangazia upande ule wa wekezaji, wawekezaji wengi wamekimbilia Umarekani na kiasi cha kwamba hata soko la hisa la London limeathirika. FTSE 100 imeanza kuona kwenda upande wa negative, upande ule mwingine S&P 500 ikiwa ina perform vizuri zaidi. Huku Afrika Mashariki nisema walioathirika pakubwa ni sarafu ya Tanzania ambayo imeathirika asilimia 5, sarafu ya South Sudan na sarafu ya Burundi ndo walioathirika sana. Lakini ukiangazia upande wa uwekezaji nafikiri Kenya ndiyo imesikia uchungu wa vita vile, kwa sababu wako na wawekezaji wengi kutoka nchi za kigeni, nao waliuza sehemu yao katika soko na soko likaanguka, nafikiri kama asilimia 5 pia. Kwa hivyo ni kitu ambacho imeonekana katika dunia nzima. Upande ule mwingine ukienda Uturuki na Indonesia, sarafu zao zimeathirika hadi asilimia 8, asilimia 13. Singapore, Philippines nao pia wanategemea mafuta ya kutoka Strait of Hormuz. Saa hii wanapata shida, hawapati mafuta ile, kwa hivyo nao wanaona kwamba bei ya bidhaa imeongezeka.
Naam. Dr. Abdullah Makame, je, unadhani sasa kwa sasa hivi tunaona ni kama vita hivi vimepoa ama wamesitisha kwa muda. Je, bado tutaendelea kuona soko la hisa la dunia likisalia vile vile, bei ya mafuta ikiendelea kupanda, mfumuko wa bei na mambo mengine kama hayo?
Kulikuwa kumepoa, lakini hakujapoa kabisa, kwa sababu tunaona kwamba Israel anaendelea na shughuli zake Lebanon, Iran naye anasema namjibu. Hiyo ikitokea, manake ni kwamba inaathiri bei za soko, inaathiri bei za mafuta, inaathiri bei za usafiri, inaathiri bei za bima. Pia tumewasikia Wahuthi kule Yemen, wao wametangaza kwamba watafunga lile eneo la kuendea katika ule mfereji wa Suez. Hiyo itaongeza hali kuzidi kuwa mbaya katika mfumuko wa bei duniani. Bila ya kuvipatia ufumbuzi na amani ikapatikana, basi tunahisi kwamba hatuwezi kujua uchumi utaendea wapi, na unaweza ukaenda mpaka ukaja ukadorora ukakwama kabisa, tukafikia katika kile wanachokiita depression.
Naam. Odhiambo, umesikia hapa Dr. Abdullah amegusia kuhusiana na Wahuthi kule Yemen wameanzisha pia mashambulizi dhidi ya meli yoyote ya Israeli kupita katika bahari ya Shamu. Hii inamaanisha nini kwa uchumi wa Israeli lakini hata na dunia kwa ujumla wake, wakati huu tupokuwa tukipambana na mlango bahari wa Hormuz, sasa hivi tunaona pia eneo la bahari ya Shamu nalo linakumbwa na mzozo.
Hii inamaanisha kwamba mzozo huu umeondoka Strait of Hormuz na vita vimekuja mpaka bahari ya Shamu na sasa itafika hadi Mediterranean Sea, na hii nafikiri italeta shida zaidi, kwa sababu utakuta kwamba ingawa Strait of Hormuz ilikuwa imefungwa, kuna wengi walikuwa wanapata mafuta yao kupitia bahari ya Shamu, upande huu wa Saudi Arabia. Kwa hivyo ikiwa inaweza fungwa, basi italeta shida zaidi, kwa sababu itamaanisha kwamba at least 90% of the world oil imefungwa in the Middle East. Na ukiacha hapo, ukienda Mediterranean pia inamaanisha kwamba Watakuwa wamezuia Israel isipate bidhaa inayohitaji. Ukumbuke ya kwamba mataifa yaliyo majirani pia yameathirika. Kwa mfano Dubai, stock market yao imeenda chini. South Sudan na Sudan wao pia walikuwa wameanza kuathirika kutoka zamani. Utakuta kwamba hapo currency ilikuwa imesha crash tayari 180% ilikuwa imeanguka. Kwa hivyo vita hivi vinaifanya inakuwa mbaya zaidi. Vita vikiendelea, kila mtu ataathirika na mambo yalivyo kwa sasa yatakuwa mbaya zaidi.
Dr. Abdullah Makame, tumeanza kuona kwa mfano tu kwa Tanzania bei ya mafuta imeshuka walau. Hii inamaanisha nini? Pengine pia na pale nchini Kenya huenda mwishoni mwa juma hili tukaona pia kupungua kwa bei ya mafuta ambayo imekuwa ikileta mfumuko wa bei ambao wengi hawakuwa wameutarajia, lakini kuanza kushuka kwa bei hizi za mafuta kunaashiria nini?
Bado waendesha vyombo vinavyotumia mafuta wanalipa gharama ile ile, na hili jambo ambalo kama itatangazwa bei kushuka, kama wale watapigana basi haitoshuka, itashuka kwa muda mfupi sana. Kinachoathiri bei ni vile vita, yale mafuta uzalishaji wake na usambazaji wake ndio unaathirika. Kwa kama mafuta hayatoki kule yanapozalishwa yakaja katika soko, maana yake kunakuwa na uhaba wa yale mafuta ambayo yanakuja sokoni. Kwa hiyo wengi wanayataka yale mafuta, na ndio maana ikiwa mafuta machache wanaohitaji wengi, basi katika ile sheria za kiuchumi ni kwamba soko linasema bei lazima ipande, kwa sababu wanahitaji wengi, lakini supply ni chache. Uzalishaji umesimama katika mitambo mingi ya kuzalisha mafuta kwa sababu hayatoki. Maeneo ya kuhifadhia mafuta ndio yamejaa, zile ghala zao za kuhifadhia yale matenki. Kwa hiyo na yale mameli nayo hayatoki. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo hali inatuyumbisha sana, na sio mafuta tu peke yake, lakini pia tutaenda kuangalia katika maeneo mengine, mfano mbolea ambayo inatokana na bidhaa zinazotokana na mafuta pia, na yenyewe pia inatusababishia kwamba tutashindwa kuwa na kilimo ambacho kitaweza kuleta tija kama ambavyo inakuwa katika miaka mingine.
Naam, shukrani sana Dr. Abdullah Makame. Odhiambo Ramogi, nimalize na wewe. Suluhu ni nini katika haya hasa nchi hizi zinazoendelea? Wakati huo mzozo ukiendelea kufukuta Mashariki ya Kati katika masuala ya uchumi, mfumuko wa bei na gharama za maisha. Tukimaliza.
Suluhu ya kwanza ni vita hivi vinastahili kuisha bwana. Wanaendelea kuongea, lakini ombi letu ni kwamba maongeo hayo yafikie kwamba vita viishe. Suluhu baada ya hapo, huku nyumbani ulivyosema, nimeona mataifa kama Kenya na Uganda wameongeza reserve zao za foreign currency, na hii imesaidia kustabilize ile currency yao isiende hewa ya vile currency zingine zimeenda. Upande ule mwingine pia nimeona wengi wakidhibiti bei ya mafuta ili angalau inflation isiharibike. Huku Kenya wamejaribu kudhibiti bei, na nafikiri hata mataifa mengine pia nimeona wameanza kufuata mtindo huo. Na hizi zote utakumbuka kwamba ni short term solutions. The long term solution, vita hivi viishe na sote turudi kwa amani.
Naam, asante Odhiambo Ramogi, huyo mchambuzi wa masuala ya uchumi alikuwa pamoja na Dr. Abdullah Makame, kwa pamoja tukiangazia namna ambavyo vita Mashariki ya Kati vimeendelea kuathiri soko la hisa, usafirishaji na kuendelea kupanda kwa gharama za maisha. Na tamatisha matangazo.